Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Huenda Jay-Z licha kwamba hana mpinzani upande wa bilionea kama rapper, lakini bado anapambana yeye kama yeye kuhakikisha anakimbiza zaidi makilomita upande wa kutengeneza pesa. Rapper huyo mwaka 2021 aliingia partnership na watu waitwao Fanatics kuweza kuleta application ambayo inawaruhusu watumiaji wakazi wa New York kuweza kubeti, yani kucheza kamari, na partnership hii kati ya Jay-Z pamoja na Fanatics ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa kwa mwaka huu 2022 zimetoka taarifa hizi mpya hii leo, ambapo Jay-Z kupitia Roc Nation wameingia partnership na makampuni mawili. Kampuni ya kwanza inaitwa SL Green pamoja na Caesars Entertainment kuweza kujenga CASINO ambalo litakuwa linajumuisha mambo mbalimbali ya kiburudani na hasa upande wa uchezaji wa kamari. Jay-Z kupitia Roc Nation wanaingia partnership hii kubwa na makampuni haya mawili kuweza kuleta kitu hicho maeneo ya New York tena kwa mara nyingine. Lakini partnership hii Jay-Z kupitia Roc Nation watahusu zaidi upande wa masuala ya kiburudani, lakini kuibrandi upya kampuni hii ambayo kupitia muunganiko wao CASINO hii itapewa jina la Caesars Palace Times Square, licha kuwa bado haijawekwa wazi ni lini itazinduliwa ama harakati au mchakato wa uandaliaji wake umekaaje, lakini imetajwa tu kuwa mjengo huo utakuwa na jumla ya floors 8 na itakuwa na mjumuisho wa mambo mbalimbali kama 5 star hotel, na ukiachana hilo pia mjengo huu wote kwa pamoja utakuwa na jumla ya vyumba 800. So hiki ni kitu kingine kikubwa ambacho Jay-Z kupitia Roc Nation wanakileta tena kwa mara nyingine eneo la New York City kwa nchini Marekani, na ni kwa mara ya pili kumhusisha rapper Jay-Z upande wa masuala ambayo yanahusisha makampuni ya kamari kama hivi. Unafahamu tu ni siku kadhaa, siku mbili zimekwisha kupita, rapper huyu ametimiza miaka 53. Na ukiachana hilo, Forbes kwa mwaka huu, yani miezi kadhaa iliyopita, walimtaja kwamba rapper huyu anashika nafasi ya kwanza upande wa bilionea kwa rappers, akitajwa kuwa na utajiri wa dola bilioni 1.5. Na ukiachana uwekezaji huo, ilitajwa tangu mwanzo kuwa Jay-Z anataka kuingia partnership na bilionea huyu ni Amazon founder Jeff Bezos kuweza kununua timu ambayo inashiriki National Football League, yani NFL, waitwao Washington Commanders. So bado jamaa upande wa uwekezaji anazidi kuweka nguvu. Hii hapa ni SNS Manager.